Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Kristo, tukaweze kujua jinsi anataka tufanye, jinsi anapenda tukae. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Waefeso 6 mstari wa 10, tukaweze kujua silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu zinapatikana katika kitabu cha Waefeso 6:10. Na nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote kwa Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunajifunza kuhusu silaha zote za Mungu. Tunaona silaha ya kwanza, silaha zote za Mungu, ambazo silaha ya kwanza tumeambiwa tufunge kweli kiunoni na tuvae dirii ya haki. Tuwe tunasema ukweli, tusiwe waongo, tuvae kweli kiunoni, tujifunge kweli kiunoni. Kila kitu uhakikishe unakuwa mwaminifu, unakuwa mkweli kwa kila kitu. Na kuvaa dirii ya haki kifuani, utende haki kwa kila jambo, utende haki, usiwe na hila ndani mwako, usiwe na neno lolote juu ya mtu. Alafu tuvae miguu iwe tayari kwa injili ya amani. Tuhubiri injili. Wale ambao mmeitwa kwa ajili ya kuhubiri injili, mhubiri injili pasipo kuangalia nyuma. Mhubiri injili pasipo kuangalia nyuma. Na tutwae ngao ya imani. Imani ni kitu muhimu. Imani inaweza kutuvusha mahali, kutoka mahali tulipo na kwenda mahali pengine. Na hiyo inatupata, tupewe na tuipokee chepeo ya wokovu. Kama haujampokea Kristo, uende ukampokee Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, upate wokovu na upanga wa Roho, na uombe Roho Mtakatifu ili aweze kukuongoza. Na neno la Mungu, kama hivi sasa tunavyosoma neno la Mungu kila wakati, unafuatilia chaneli hii, unafuatilia chaneli hii ili tuwezidi kujifunza neno la Mungu. Huenda ikawa hauna wakati wa kushika Biblia, lakini unaposikiza neno hili, ni neno tayari limesomwa kutoka kwa Biblia na utaweza kujifunza mengi kupitia neno la Mungu, maana tunaambiwa tujifunze neno la Mungu na tuwe waombaji. Tuombe kila wakati, kila wakati unapotembea, unapokuwa unapika, unapokuwa kazini, unaomba. Tunaambiwa tuombe katika Roho. Si lazima upayuke, si lazima uende kanisani ili uonekane kwamba unaomba. Unaomba katika Roho.
Tunaambiwa tuombe katika Roho kila wakati na mkikesha kwa jambo hilo katika kudumu kuwaombea watakatifu. Naombea kila mtu vile Roho atakavyokuagiza, unamwombea mtu huyo uliyeagizwa kumwombea, na Mungu wa mbinguni atatubariki sana sana sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa comment hapo chini ili tuzidi kujifunza zaidi na zaidi. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.